Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalam ala imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi da'wata al-madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ujumbe wetu wa leo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ogopa dua ya mdhulumiwa. Iogope sana dua ya mdhulumiwa, yani mtu uliyemdhulumu dua yake iogope sana. Fa innahu, kwani hakika yake yeye, ama hakika ya dua hiyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kati yake na kati ya Allah muumba hakuna pazia, kizuizi. Anapoinua mikono moja kwa moja dua inafika kwake muumba na majibu hayachukui muda. Kwa dua hii ni ya hatari, na unapodhulumu kumbuka kuna dua hii. Elewa utapata cha kukupata duniani na kesho akhera utakwenda kuingia katika adhaba iumizayo, adhaba zito nzito, nayo si nyingine ni moto wa Jahannam. Wa naudhu billahi taala min dhalika. Ndugu yangu, mmoja miongoni mwa ashuara ameeleza eneo hili la mtu kudhulumu mtu alafu akadhani kwamba kafanikisha na kwamba yeye ni hodari, mjanja, ni mbabe. Anasema, la tadhlimanna ahadan idha ma kunta muqtadira fadhulmu yati akhirahu binnadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihu yad'u alayka wa ainu llahi labtanami. Ya Allah, anasema mshair, usidhulumu hata mara moja yoyote, usimdhulumu hata kama wewe ni muqtadiran, una uwezo wa kufanya hiyo dhulma, usidhulumu, kwani adhulmu yati akhirahu binadam, dhulma siku zote mwisho wake inaleta majuto, utakuja ujute. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu, wewe macho yako usiku yalala, lakini mdhulumiwa shekhe halali yu macho macho, yuko muda wote muntabih, yani yuko katika kuzinduka zinduka tu kwamba huyu jamaa ananifanya hivi, nitamkomesha tu, namwombea dua huyu mtu anasali kwa ajili yako. Walmadhlumu muntabihu yad'u alaika, na kuombea vibaya muda wote. Wa ainu llahi lam tanami, na elewa jicho la muumba halilali shekhe, utaangamia ndugu yangu. Acha kudhulumu, acha kumdhulumu ndugu yako. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa sifa zake halali wala hapata usingizi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah hachukuliwi na kusinzia wala kulala, yumacho na anakisimamia kila kitu kwa uadilifu. Qayyumu samawati wal ard, yeye ndo msimamizi wa hali ya juu wa vyote viliopo mbinguni.